ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Na ulipoondoka tu msafara, baba yao alisema, hakika mimi nasikia harufu ya Yusuf, lau kuwa hamtanituhumu.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Wakasema, wallahi, hakika bado ungali katika upotovu wako wa zamani.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Basi alipofika mbashiri na akaiweka kanzu usoni pake, alirejea kuona. Akasema, je, sikukwambieni kuwa mimi najua ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua nyinyi?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Wakasema, baba yetu, tuombe msamaha kwa dhambi zetu. Hapana shaka sisi tulikuwa na makosa.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Akasema, nitakuja kuombeeni msamaha kwa Mola wangu mlezi. Hakika yeye ndiye mwenye maghfira na mwenye kusamehe.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Na walipoingia kwa Yusuf, aliwakumbatia wazazi wake na akasema, ingieni Misri inshallah mmo katika amani.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Na akawapandisha wazazi wake kwenye kiti cha enzi, na wote wakaporomoka kumsujudia. Na akasema, ewe baba yangu, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto yangu ya zamani, na Mwenyezi Mungu ameijalia iwe kweli. Na Mwenyezi Mungu amenifanyia wema kunitoa gerezani na kukuleteni kutoka jangwani baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu. Hakika Mola wangu mlezi ni mpole kwa litakalo. Bila shaka yeye ni mjuzi mwenye hikma.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ewe Mola wangu mlezi, hakika umenipa utawala na umenifunza tafsiri ya mambo. Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera. Nifishe hali ya kuwa ni Muislamu na nichanganyishe na watendao mema.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Hizi ni katika habari za ghaibu tulizokufunulia. Na hukuwa pamoja nao walipoazimia shauri yao, walipofanya njama zao, wakizua vitimbi.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Na wengi wa watu si wenye kuamini hata ukijitahidi vipi.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wala wewe huwaombi ujira kwa haya. Hayakuwa haya Ila ni mawaidha kwa walimwengu wote.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Wakaondoka na ile kanzu, na moyo ya Yakubu ulikuwa umezama kungojea nini litaloleta safari ya wanawe. Na Mwenyezi Mungu alikuwa yupo pamoja naye katika kungojea huko, ikawa roho yake imeshikamana na roho zao. Basi ule msafara wao ulipotoka nchi ya Misri katika njia yake kumwendea yeye, aliwaambia hali zake hayo kwa kusema, mimi naihisi harufu ninayoipenda ya Yusufu inanijaa. Na lau kuwa si hofu kwamba mtanituhumu kwa ninayosema, ningelikwambia ni mengi ya Yusufu kuliko hizi hisia na mawazo. Wale ahali zake wakamjibu jawabu kali wakiapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa yeye yungali kuropokwa kwake na kupiswa kwake kwa uzee. Basi akajitayarisha alivyojitayarisha kwa mapenzi yake yaliyopita kiasi ya kumpenda Yusuf na kuendelea kwake kumkumbuka na kutaraji kukutana naye. Akashikilia tamaa yake, akingojea rehma Mwenyezi Mungu na hali zake wakishikilia kumdhania dhana mbovu mpaka alipofika mtu aliyechukua kanzu na kumbashiria kwamba Yusufu yupo salama salmina. Ilipowekwa kanzu usoni kwa Yakubu akainusa harufu yake, moyo wake ulijaa furaha, macho yake yakarejea kuona. Yule mjumbe alipomsimulia hali ya Yusufu na kwamba anamtaka yeye asafiri ende pamoja na hali zake, aliwageukia waliokuwa naye akiwakumbusha ule utabiri wake na akiwakaripia kwa vile walivyomkadhibisha. Akawataka wakumbuke yale aliyowahakikishia pale punde kwamba yeye anaijua rehema ya Mwenyezi Mungu na fadhila yake wasiyojua wao. Hapo wakamkabili kwa kumtaka msamaha, wakimtarajia wasamehe na awatakie kwa Mwenyezi Mungu maghfira kwa madhambi yao. Kwani wao walimhakikishia katika kule kutubu kwao kwamba wao walikuwa ni wenye kutenda madhambi. Akasema Yakubu, nitaendelea kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kufutiwa dhambi zenu, na hakika yeye peke yake ndiye mwenye maghfira milele na rehema daima. Yakubu akasafiri kwenda Misri pamoja na ahli zake mpaka akafika huko. Walipoingia kwa Yusufu, naye alikuwa akawapokea kwenye milango ya Misri, huruma na shauku ilimpeleka kwa haraka kwa baba na mama yake. Akawakaribisha na akawataka wao na ahali zake wakae Misri kwa amani na salama kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Msafara ukenda ndani ya nchi ya Misri mpaka ukafika kwenye nyumba ya Yusuf. Wakaingia na Yusuf akawatanguliza wazazi wake, akawaweka kwenye kochi. Yakubu na ahali zake wakajaa furaha kwa uzuri wa mapokezi aliyowatengenezea Mwenyezi Mungu katika mikono ya Yusuf. Kwani kwa hayo ukoo wote umekusanyika hapo baada ya mfarakano na umetukuka makamu makubwa ya utukufu na heshima. Wakamwamkia mamkio aliyozoewa na watu tangu zamani ya kuamkia maraisi na watawala. Wakaonyesha unyenyekevu kwa utawala wake. Yale yalimkumbusha Yusufu ile ndoto yake utotoni. Akamwambia baba yake, hii ndiyo tafsiri ya ndoto niliyoiota na nikakusimulia ya kwamba nimeota usingizini kuwa nyota 11 na jua na mwezi zinisujudia. Ni hivi basi, Mola wangu mlezi amenitimizia na amenitukuza na amenifanyia ihsani. Amedhihirisha kuwa sina makosa na akanitoa kifungoni na akakuleteni kutoka jangwani tukutane baada ya shetani kutufisidi baina yangu na ndugu zangu, akawachoshia dhidi yangu. Na haya yote yasingekuwa bila Mwenyezi Mungu kuyafanya. Yeye ndiye wa kupanga na kufanya mambo yatimie kama atakavyo. Na yeye ndiye mwenye kuzunguka kila kitu kwa ujuzi wake, ambaye hukumu yake ni yenye kushinda katika kila jambo na kadhia. Yusufu akamwelekea Mwenyezi Mungu akimshukuru kwa kuzihisabu neema zake juu yake na akimwomba amzidishie fadhila zake kwa kusema, ewe Mola wangu mlezi, neema zako kwangu ni nyingi mno na bora mno, umenipa utawala na nakuhimidi kwa hayo. Ukanitunukia ilmu ya kutafsiri ndoto kama ulivyonitunukia. Ewe Muumba mbingu na ardhi, wewe ndiye uliyemiliki mambo yangu yote na mtawala wa neema za uhai wangu baada ya kufa kwangu.
Nifungamanishe nawe kwa ulivyowaridhia manabii wako katika dini ya Kiislamu, na uniingize katika kundi la uliowaongoa kwenye wema miongoni mwa baba zangu na waja wako waliowema waliosafika. Ewe nabii, haya tuliyokusimulia ni katika habari zilizopita za kale, hazikukufikia ila kwa wahi uliotoka kwetu, wala wewe hukuwapo pale ndugu za Yusufu walipokuwa wakipanga njama, wala wewe hukuwa unavijua vitimbi vyao ila kukusimuliwa nasi. Na wapo wengi ambao tabia zao zina maradhi zinazowazuia wasisadiki haya unayofunuliwa, hata moyo wako ukiwa na shauku namna gani waamini, au nafsi yako ikafanya juhudi gani waongoke. Wala hatukusudii kwa hadithi za uongofu unazowaeleza kuwa ndio upate malipo au manufaa. Ikiwa hawaongoki, hawasuhuzunikie. Mwenyezi Mungu atawaongoa watu wengineo, kwani sisi hatukuwateremshia wao tu peke yao, na haya si chochote ila ni mawaidha na mazingatio kwa kila aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu katika mbingu na ardhi.